Rais wa Zanzibar Dr. Mwinyi ambayo ameweza kuitoa katika maadhimisho ya siku ya wafanyakazi duniani kuwa serikali itapandisha pensheni jamii kwa 150% kwa wazee waliofikia umri wa miaka 70 na 100% kwa wastaafu, ikiwa ni kutekeleza ombi la wastaafu ambalo waliloweza kuomba mwaka jana. Mimi ni Khairat Nassor, nikusihi ungana nami mwanzo hadi mwisho.
Kwa kweli nimempokelea kwa furaha zaidi, hususan pale alipozungumza kwamba wale ambao hawajatimiza miaka 70 anategemea kufanya mpango kuweza na wao waweze kupata. Yani ina maana kuanzia 65 labda na sisi tunaweza tukabahatika nafasi hiyo, kwa sababu mimi bado sijafikia miaka 70 bado.
Suala la pensheni nimelipokea vizuri tu kwa sababu ni kilio chetu. Baada ya kuona wafanyakazi wameongezwa mishahara, hata na sisi watu wa pensheni tulihitaji ili swala kuweza kutufikia, na tunamshukuru Rais amesikia kilio chetu, tumefurahi kaweza kutuongezea pensheni, tumesikia na kwa viwango ambavyo amevitangaza kwa kweli vinatia moyo na vinatia imani kwa wananchi wake. Tunampa pongezi kwa kusikiliza vilio vyetu. Kisha masuala kama haya kati yanapopandisha mishahara, basi na wazee vile vile awe yanatuona na sisi kama hivi alivyotuona mara hii, kwa sababu mahitaji ya mishahara yanapotokea, sisi wazee ikiwa tunakuwa bado pale tuko pale pale na matumizi yetu yale yale, tunakuwa tunaathirika. Sasa vile rais anapoongeza mishahara, basi hata watu wa pensheni kama hivi alivyotuona aendelee vile vile kutuona.
25,000 mtu huyo anazifanya nini? Mimi nampa heko sana rais, kafanya jambo la maana kuona wazee kwamba tunapata shida, akaongeza hii pensheni.
Kuongeza pensheni Mheshimiwa Rais tumepokea kwa furaha kubwa sana sisi wazee, kwa sababu tulikuwa kilio chetu kikubwa hicho. Kwa hivyo tunashukuru katuongezea pensheni yetu, tunamshukuru sote kwa pamoja.
Mimi nimpongeze sana kwa sababu hii ni hatua ambayo ilikuwa tunaitafuta ifanyike, na sasa amefanya hii fursa. Kwa hiyo ninashukuru sana na ninampongeza mno, na Mwenyezi Mungu atambariki, ampe nguvu na uwezo wa kuongoza nchi kwa salama na amani inshallah.
Natumai mtazamaji umeweza kujionea hali halisi za wazee hawa pamoja na mastaafu kwa kuweza kuwa na furaha na bashasha nyusoni mwao kwa kuweza kukubaliwa ombi lao waliloweza kuliomba mwaka jana. Kupitia habari hii usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kukomenti. Mimi ni Khairat Nassor, nyuma ya kamera ni Ashura. KHD Online TV, elimu ni hazina yetu.